Sana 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 jeshi hili la polisi kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wamekuwa wakifanya. Ninaomba niseme ifuatavyo. Mheshimiwa IGP na makamanda wako, tulieni wala msiwe na wasiwasi. Endeleeni kuchapa kazi. Kazi mnazozifanya zinaonekana, mambo mema mnayofanya yanaonekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kucompromise kwenye swala zima la usalama. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii nchi watu walikuwa wamezoea kudeka, watu walikuwa wamezoea kufanya mambo ya ajabu, kuropoka maneno ya ajabu ajabu kila siku. Watu walikuwa wamezoea kutukana kwenye mikutano, kutukana ovyo ovyo. Lazima ifike wakati tushikishwe adabu. Vyama vyote vya siasa, ukiwa CCM, ukiwa chama chochote, lazima ifike wakati ujue kwamba nchi lazima ifike wakati itawalike. Isiwe kwamba watu wanakuwa uhuru kiasi ambacho mtu anakaa ana uwezo wa kuamka leo asubuhi akafanya anachotaka, ana uwezo wa kukaa mchana akafanya anachotaka. Lazima ajue kwamba nikifanya jambo lolote likiwa na azma mbaya nitashughulikiwa, na hiyo ndio serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu mpaka wamefikia kusema kwamba jeshi la polisi kwamba ni wapiga debe wa CCM. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wanasahau, na ndio kama alivyosema Mheshimiwa mbunge aliyetoka kuzungumza hapa kwamba yanapokuwa masuala mema pale tunapokaa tunalindiwa mali zetu na kadhalika na usalama wetu, tunaona hivi vyombo vya ulinzi na usalama kwamba ni vizuri sana. Lakini pale inapokuja sasa kwamba na sisi tunashughulikiwa kwa mambo yetu ambayo tumeyafanya mabaya, tunaanza kuona jeshi la polisi hili ni baya. Mheshimiwa Mwenyekiti, jeshi hili la polisi sio watu wote ni wabaya, sio watu wote kwamba ni watu ambao kwamba wanafanya kazi zao kinyume na sheria na utaratibu. Wapo watu wengine baadhi ambao tunaona pia na hatua ambao zimekuwa zikichukuliwa. Kwa hiyo tusione kwamba jeshi la polisi, kwamba polisi wote hawafai, polisi wote sijui wameoza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza hali iliyopo sasa hivi ya usalama, uhalifu ulivyopungua sasa hivi inaonesha kabisa kwamba jeshi letu la polisi na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinafanya kazi. Mimi naomba niwapongeze, ninampongeza RPC wa Dodoma. Licha ya maneno ambayo watu wanasema sijui amesema hivi, lakini mimi nampongeza. Ninampongeza RPC wangu wa mkoa wangu wa Shinyanga. Ninampongeza pia sana RPC wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana. Ni watu ambao na kwa ujumla ni mfumo mzima ndani ya jeshi la polisi. Wanafanya kazi nzuri. Lakini yote haya Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima na sisi tukiwa kama Watanzania, bila kujali itikadi zetu za kisiasa, tofauti zetu za kiitikadi, lazima tujiulize kwa nini haya mambo yanakuwa yani, kwa nini sasa hivi nchi yetu imekuwa na chokochoko namna hii? Na kwa nini mambo mengi sana sasa hivi yamekuwa akisemwa sema na kumekuwa na chokochoko namna hii, kwamba watu mara tena mpaka imefikia kiwango watu wa nje sasa wanaanza kuingilia uhuru wetu na mwenendo wetu wa nchi. Lazima tujiulize, yote haya Mheshimiwa Mwenyekiti yanasababishwa na kazi nzuri ambayo anaifanya Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli.